Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu, ani rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, nakusieni pia vile vile nakusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, khutba yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Allahu yuwahiduna wa rasulu yumathiluna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuunganisha, anatufanya tuwe wamoja katika mambo yetu kwa ummati islamia, kama umma wa Kiislamu, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa hilo anatupigia mfano katika umoja huo wenye nguvu na wenye kuunganisha upendo katika nyoyo zetu. Ndugu zangu Waislamu, ayatun adida fil Qur'an al-Karim, aya nyingi katika Qur'an zilizokuja zimetuhusia sana ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuwa ni wamoja, kuwa ni kitu kimoja, kuheshimiana, kusikizana, kusaidiana na kushirikiana katika majambo yetu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini yenu ya Uislamu, dini ambayo hakuna dini inayokubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala kama dini na neema ya dini hiyo ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Pamoja na hivyo, Mwenyezi Mungu akatukataza farka, kuachana, kufarikiana, kuwekeana machonde, kuishi na uadui, kukatana udugu, kutojaliana. Akasema wala tafaraku, wala msifarikiane. Umma wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala haliamrishi jambo isipokuwa lina faida yake, hakatazi jambo isipokuwa lina madhara yake. Madhara ya kufarikiana sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu anayezungumza pia ndani ya Qur'an na kukemea na kukataza watu ummati Muhammad, umma mmoja, wasifarikiane katika mambo yao, wala tanazau, wala msigombane, mkaachana, mkaziriana majambo yenu, mkaacha kuzikana, mkaacha kuthaminiana, mkakatiana udugu wa kinasaba na udugu wa Kiislamu. Wala tanazau fatafshalu, mutafeli mkigombana, mkifarikiana, watadhhaba rihukum, na nguvu ya umoja wenu kama umma wa Kiislamu mnaotakiwa mfanye mambo yenu ili Uislamu uwe na nguvu. Mkifarikiana, Uislamu hauwezi tena kupata nguvu. Watadhhaba rihukum, nguvu zenu, umoja wenu, mshikamano wenu utakuwa 0.0. Kisha adaul Islam, Maadui wa Uislamu ndipo watakapoingia katikati na kuhakikisha wanakugaweni, wanakuchambueni, wanakukateni na wanafanya yao, mnabakia na vilio visivyokuwa na muombolezaji. Ndugu zanguni, tuishini maisha aliyoishi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ambayo Mwenyezi Mungu yuwahiduna, anatutaka tuwe wamoja, maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta kuwa ni mfano rasmi kwa ummati Muhammad, na tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, amekuwa kwenu ninyi ummati Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu ni kiigizo chema. Tuigeni maisha, mwenendo aliyokuwa nao, maisha aliyokuwa akiishi nayo baina ya Mtume Muhammad wa ashabihi kiram na masahaba zake watukufu. Maisha haya anaeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Fath aya ya 26 aliposema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Hilo lazima watu wakiri, waheshimu na wajue rasmi kwamba Mtume Muhammad si mtume ashwaia, ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Walladhina ma'ahu, na wale waliomzunguka Nabii Muhammad, na wale wanaoishi na Nabii Muhammad, na wale wanaoshirikiana na Mtume Muhammad, ashiddau ala al-kuffar, ni wakakamavu very strong dhidi ya kafiri, dhidi ya makafiri, lakini wao wana sifa moja, ruhamau bainahum. Utawaona wanapendana wao kwa wao, wanahurumiana wao kwa wao, wanashirikiana na kushare katika mambo yao wao kwa wao, na siri zao hazitoki kwenda kwa wasiokuwa wao. Haya ndiyo maisha ya Mtume Muhammad. Anatupigia mfano Mwenyezi Mungu anasema kwa ushirikiano huo, tarahum, utawaona wao ukitaka kuwajua wafuasi wa Mtume Muhammad, rukaa sujada, wakirukuu, wakiswali, wakisujudu pamoja, kama hivi leo tulivyo katika jamii yetu, kama leo tulivyo katika misikiti yetu ya leo, rukaa sujada, tuna imamu mmoja na wengine tunabakia kuwa na maamumu. Huo ni mfano ametupigia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarahum rukaan sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan, wakitafuta kufanya hivyo, kuswali pamoja, lengo lao hawataki ujira kwa mtu, hawataki sifa za mtu, hawataki ria kujionyesha kwa mtu. Yabtaghuna fadlan min Allah, ili ibada itimie, iwe ni ibada kikweli kweli, lazima uswali, ufanye ibada, utoe sadaka. Kila ibada utakayoifanya uifungamanishe malipo yake yawe inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ibada ukifunganisha na binadamu, umetoa sadaka, unataka binadamu akusifu, basi itaishia hapa hapa duniani. Utatosheka kusifiwa na binadamu, kwa Mwenyezi Mungu huna jambo. Ibada unaswali, ukaswali fulani anione nimeenda kuswali, basi wewe utatosheka na thawabu za kukusifu fulani, thawabu za Mungu hutazipata. Hivi ndivyo ulivyokuwa ummati Muhammad kwa wale masahaba waliokuwa wakiishi na Mtume Muhammad. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, utawaona katika nyuso zao wana alama ya khushu, alama ya unyenyekevu, alama ya sajda. Hawa ndio ummati Muhammad waliomkubali Nabii Muhammad, wakaukubali dini iliyotoka kwa Nabii Muhammad kuja kwetu sisi. Maisha ya kupendana, maisha ya kuthaminiana, maisha ya kujaliana, maisha ya kuongozana, maisha, maisha, maisha. Qur'an ni mfano mkubwa kwetu, na Mwenyezi Mungu ameshusha Qur'ani kwetu ili iwe ni huda linnas, mwongozo wa binadamu, na binadamu ndio sisi. Ar-rasulu yumathiluna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatupigia mfano kwa kusema mathalul mu'minina, mfano wa waumini wa kweli waliomwamini Allah wakamwamini Nabii Muhammad, Wakaamini vitabu, wakaamini malaika, wakaamini siku ya mwisho. Fi tawadihim, katika kupendana kwao, wataatufihim, na kuoneana upole wao, watarahumihim, na kuoneana huruma kwao. Kamathali ljasad, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja cha binadamu mmoja. Kiwiliwili hicho idha ishtaka minhu udhu, kinapougua kiungo kimoja, otherwise jino likaumwa au kaumwa sikio au kaumwa tumbo, kiwiliwili hicho kikaumwa, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, utaona mwili mzima unakesha kwa maumivu, lakini kinachoumwa ni kiungo kimoja tu. Kwa nini kiungo hicho chenyewe kisikeshe kwa kuumwa ukakesha mwili mzima? Ni kwa sababu kiungo hicho kimeungana na mwili. Kwa hiyo sisi kama binadamu, kama ummati Muhammad, yatakiwa tuishi kama mfano aliyotupigia Nabii Muhammad, mfano wa kiwiliwili kimoja. Shida ya mwenzio iwe ya kwako, shida ya kwako iwe ya mwenzio, starehe yako iwe ya mwenzio na starehe ya mwenzio iwe ya kwako. Ugonjwa wako uone wa mwenzio, ugonjwa wa mwenzio uone wa kwako, kero ya mwenzio ione yako na kero yako mwenzio aihisi kwamba ni kero yako. Haya ndiyo maisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano. Hatumaanishi kwamba hatuwezi kuhtilafiana katika mambo. Tumeumbwa kwa ajili ya kuhtilafiana. Kuhtilafiana ni kutofautiana misimamo, kutofautiana mitazamo. Huku kupo hata salafu saleh, maaima almuhtadun, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nao waliishi kwa kutofautiana mitazamo. Hata maimamu wetu al-aimmatul arba, maimamu wanne, Imam Malik ibn Anas, Imam Shafi Idris ibn Muhammad al-Shafi'i ad-Dimashqi, Imam Ahmad ibn Hanbal wa halu majarra, Imam Abu Hanifa an-Nu'man. Hawa wote maimamu na wote maimamu wetu, lakini katika mitazamo ya kielimu wametofautiana. Tofauti zao hazikupelekea wakafarakana, wakagombana, wakaacha kujadiliana wala kushindana. Tusomeni maisha ya Mtume, tusomeni maisha ya masahaba, tusomeni maisha ya maimamu wetu. Hata tukitazama hadithi iliyopokelewa na sahaba wa Mtume Muhammad, mwanafunzi wa Mtume Muhammad, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab anayejulikana kwa jina la Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anatueleza kwamba alituambia Mtume Muhammad wakati anatoka katika vita vya Ahzab, Mtume akatupa usia kwamba la yusallianna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha, asithubutu mmoja wenu yoyote kuswali swala ya alasiri mahala popote isipokuwa aje safari yetu hii tunakwenda mswalie Bani Quraidha. Bani Quraidha ni mahala, lakini Nabii Muhammad alipotoa kauli si kwamba wote walitekeleza swala la kuswali Bani Quraidha. Kuna wengine alasiri iliwakuta njiani wakahalifu kauli na rai ya Mtume Muhammad, wakasali njiani. Wale wengine wakawakumbusha, vipi jamani, Mtume ametuambia tusiswali isipokuwa Bani Quraidha. Na wengine wakaacha kuswali njiani, wakaenda kuswali pale mahala alipotaka Mtume Muhammad, ambapo ni Bani Quraidha. Akafikishiwa mashtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kuna wengine wamekhalifu mtazamo wako na kauli yako katika swala la ibada kwamba tusiswali isipokuwa Bani Quraidha, wengine wameswali njiani. Mtume Muhammad lam yu'annif, hakuwafokea, hakuwagombeza, wala hakuwatia kasoro wale walioswali pale, hakuwasema chochote.
Na wale waliokuja kuswali Bani Quraidha pia Mtume hakuambia chochote zaidi ya kuwapigia mfano. Hawa walioswali Bani Quraidha ni mfano wa nabii fulani, na nyinyi ambao mmeswali njiani ni mfano wa nabii fulani. Wote mko sawa, kwa sababu jambo la ibada linataallaq, linafungamana na kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yuwahiduna warasulu yumathiluna, Mwenyezi Mungu anatuunganisha, anatutaka tuishi katika umoja, na Mtume Muhammad anatupigia mfano wa kuhurumiana na kushikamana na kupendana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu.